Rizo release guys. So kuna hizi updating hizi, kuna hizi Rizo release guys. So kuna hizi application ambazo ni za dating app, yani ni application ambazo wewe kama watafuta mpenzi wao uenda kule wafanya registration in a way that watakwambia uweke picha yako pale, uweke details zako, wewe una miaka mingapi, una height gani, skin color yako ni gani, umetoka place gani, nchi yako ni gani, uko wapi, unafanya kazi gani, uko na watoto ama hauna watoto, ulikuwa uko married ama bado haujaolewa kabisa kwa maisha yako. Such questions, kuna vitu fulani ambapo pale waulizwa ili uweze kujibu, ndio ili mwenzako ambaye atakuwa na peruzi kutafuta mwenye atakuwa yuko kwenye hiyo application, ambaye pia yeye atafuta mpenzi kama wewe unavyotafuta mpenzi kwenye hiyo application, akishakupata anaangalia vile vigezo aone, je, hii vigezo vina fit mimi kuwa na huyu mtu ama havifit mimi kuwa na yeye, alafu ndio yaamua either akucheck ama asikucheck. Na akikucheck ni wewe mwenyewe utakubali de umcheck back ama usimcheck back, uache hiyo story iishe hivyo hivyo. So bana, naye ilimhapenia kijana wetu ambaye yuko 974, that is Doha, Qatar. Ni Mkenya mwenzetu ama ni Mkenya mwenzenu ambaye yuko Doha Qatar, mwenye alikuwa kwenye application na yeye aliacha mke wake nyumbani akaja hapa kutafuta maokoto. Alipokuwa kwenye hii application, kuna application nyingine inaitwa Badoo. It's not good to advertise it but nimesema kwa sababu ionekane ijulikane, yani kwa sababu wako wale watu ambao najua very well kabisa 100% wako kwenye application wanatafuta wapenzi huko. So unaona bana, huyu jamaa akiweka picha zake pale, kila kitu nini na nini, details zake zote, kila kitu akaweka pale. So ile kitu alikuwa akiitishwa verification, alifanya verification ili picha yake isambazwe kwa baadhi ya wale wasichana ambao pia wanatafuta nini, wanatafuta wapenzi. Na kikweli huyu jamaa kwa sababu kwamba yeye alikuwa na misunderstanding na wife yake nyumbani, ilibidi atafute wapenzi ama atafute wasichana ambao wako nyumbani, yani Kenya that is, ili apate msichana ndani ya Kenya, yakirudi aweze kuwa na yule msichana lakini kisiri, kwa sababu huyu msichana mwenye alikuwa ni mke wake walikuwa washaoana kihalali na ni misunderstanding tu kidogo, lakini si kwa ati wamekosana ama kupeana divorce. So jamaa kwa ile kuperuse peruse, ile kustroll stroll kwenda chini, siku ya kwanza, siku ya pili, unajua sasa lazima aeke ile place ambayo anatafuta msichana wake. Kama anatafuta msichana Kenya, ataweka pale Kenya, either Mombasa, Nairobi, Eldoret, kitu kama hiyo. So msichana naye, jamaa pia naye akaweka ile kwamba yatafuta msichana ndani ya Nairobi. Kitu alichopatana nacho wakati anasperuse ile kusonga kusonga, akapatana na picha ya mke wake pale. So akawa anajiuliza, ama swali lilokuwa lilomfuata ni ya kwamba uyafanya nini mke wangu hapa? Yes, wako na misunderstanding, hawaongei at the moment, wako na some 2-3 weeks hawaongei, hawana good communication, lakini hawajaachana na hawajafika na bado yuishi kwake. Ujue jamaa ako na kwake, na yule mke naye pia yuaishi kwa huyu kijana bado na mtoto wake pale ndani. So jamaa alikuwa na ile misunderstanding, anajiuliza mke wangu anafanya nini kwenye dating site? So that's the big question ambayo alikuwa ako nayo. So kitu ambacho maskini hajui ni kwamba yeye alipoingia kwenye dating site, yule mkewe kule naye pia alipata information ya kwamba mme wake yuko kwenye ile dating site, na akachukua zile picha ambazo amezika kwenye dating site akawapelekea wazazi wake na kwenda onyesha wazazi wake, akawaambia bana, mme wangu nimempata kwenye dating site na sijui yafanya nini huko. Wazazi walipomuuliza, kwa sababu wazazi nao ni madotcom, walipomuuliza huyu msichana, wewe ulifanya nini mpaka ukaenda zipata hizo picha huko? Msichana yeye akatumia kigezo cha kusema mimi niliambiwa na marafiki zangu ya kwamba yeye ameonekana huko, picha zake zimeonekana huko, ndio maana mimi pia nikajieka ili nihakikishe kama ni kweli, na nimeweka picha zangu mbili kuverify, kwa sababu lazima ni verify na picha yangu na bado niweke picha ya profile picture. That's why I did so. Kiukweli ukiangalia ni story ya jaba huyu msichana alikuwa analeta, kwa sababu hakuna venye yeye angeingia just because of verification, wakati rafiki yake anaweza tumia simu huyu rafiki yake kuverify whether yule ni bwanake kweli ama ni story ya jaba as well. So unaona alipoambiwa hivyo msichana alikuwa ile ya kwamba ana wasiwasi, akimwambia mme wake direct, mme wake atamuuliza wewe unafanya nini? Na huyu jamaa pia ana wasiwasi, akimwambia mke wake direct, mke wake atamuuliza na wewe ulikuwa fanya nini huko? So ilibidi wazazi wa take over hiyo position, kwa sababu hata hiyo misunderstanding yao ambayo ilikuwa kikweli, jamaa anasema hiyo misunderstanding sasa nimeshtukizia, nikaambia kama huyu msichana wangu Aliingia ama alinipata niko kule wakati mimi sijui, na sasa nikajua huyu alijoin muda gani, kwa sababu ameficha details zake za kwamba ama za mimi kuona kujua ya kwamba yeye amejoin siku fulani ama siku fulani. Sina uhakika kama amejoin before mimi ni join ama amejoin after mimi nisha join. Sasa jamaa kukorogeka kwake ni kwamba picha zake zimesambaa na kufuta, yaweza yes kufuta, lakini yacheki sasa nikafuta na ashaona tayari, na nikifuta nitamuonyesha akamwambia kama nishamuona ndio maana nafuta. So acha niache hivyo hivyo, lio litakalokuwa nijue kutaendaje. So mimi after kupata hii information nikamwambia this good story for me to tell my fans, and nielezee vile ambavyo kunaenda, kwa sababu watu wengi sana najua wako kule kwenye dating site. And that's why yesterday I got a certain information. Kuna jamaa ambaye alikuwa anatongoza msichana hapa Qatar na mapenzi yao yakanoga kabisa, lakini tatizo ni kwamba hawakuelezana ukweli, yani hawakuambiana ukweli ya kwamba huyu jamaa ako na mke Kenya na huyu msichana pia naye ako na mme wake Kenya, hawaja divorce, lakini kwa sababu wako hapa wote pamoja wakaamua kuingia kwenye mapenzi na hakuna hata mmoja wao kati yote wawili waliamua kuongea ukweli kwa mwenzao. Sasa unaona wana date, wanajifanya wanapendana, wanatoka ma outing yote, lakini kuna ile kasumba wanasema mapenzi yetu, relationship yetu tuiweke private ili watu wasijue nje, kwa sababu nje kuna wanafiki kibao watafanya mapenzi yetu ya kufe. So unaona huyu mvulana alipomwambia msichana hivyo, mvulana alikuwa na target yake kabisa, yasema mimi afadhali niseme hivi ili mradi huyu msichana wangu asiweke mapenzi open, kwa sababu akiweka open, mke wangu ni mtu wa TikTok, ataona, akiona itakuwa blunder. Na huyu mke naye pia, kwa sababu yeye pia anajua ana mume wake Kenya na anajua mume wake ana marafiki zake ambao wako very active kwenye TikTok, na akajua kabisa mimi nikionekana na picha ama nikionekana kwenye picha moja na mwanaume tumeshikana shikana, mume wangu atapata habari, na akipata habari ndoa yangu itaharibika. Lakini maadam huyu jamaa amekuja amenifuata ameniambia mapenzi yetu tuweke private, then it's a good move. Na msichana naye pia akakubali, yes, tuweke private, fine. So hao ni kupatana jugujugu, lakini there's nothing that they are going to post online. Mwisho wa siku msichana alipoenda zake vacation, that is back home, kwa sababu mvulana bado yuko Qatar. Msichana aliporudi zake, kijana maskini akawa yataka kujua sasa, ile kujua yataka ampigie simu ule msichana wake each and every time. Toka msichana amwambia sijui sina data, sijui sina hivi, sijui nyumbani kuko hivi, sijui busy, lazima nisalimie salimie, wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, hana sababu nyingine. Ilibidi msichana amwambie tu kweli reality ya kwamba tafadhali ndugu yangu, ama tafadhali my ex boyfriend. Jamaa alishtuka, ameitwa ex boyfriend tayari, akamwambia yes, kwa sababu mimi niko na mume wangu na stori za Qatar zilikuwa ni za Qatar na nimekuja nyumbani niko na familia yangu, kwa hivyo naomba heshima ianze kudumu. We? He. Ndo pale jamaa ikabidi naye pia akafunguka akamwambia basi kwenda zako, pia mimi niko na mke wangu, mimi mwenyewe nilikuwa nakula tu ni nini nisaidike tu hapa. So it ended up like that. So unaona nikabidi niseme nije ni advise watu at least tuambiane ni ukweli. Kama unataka ku move on, kama unataka kuanza mapenzi mapya, mwambie yule mke ambaye ama yule msichana ambaye unataka kwenda kwake, na isikuwe ile mentality ya kwamba mnataka kuchezeana. Mwambie tu reality ya kwamba umempenda na labda unataka kumuoa kama mke wa pili, kwa sababu uko na mke tayari nyumbani ya kusubiria. I think that's reality. Na wewe mke naye pia msichana, ukishafatwa na huyu kijana au mwanamume akikwambia ataka kukuoa, mwambie reality ya kwamba usinichezee kwa sababu mimi niko na mme wangu nyumbani ambayo yanipenda. That's all. Lakini hakuna msichana ambaye ataolewa na wanaume wawili, japo yuko mvulana ambaye anaweza akaoa wake wawili. So nafikiri it's up to us men, tukifuata wanawake tuambieni tu reality ya kwamba bana, mimi niko na mke nyumbani na sasa nataka kuongeza. Je, uko tayari kuwa miongoni mwa wake zangu ambao nitawashughulikia mwenyewe? Nafikiri hiyo ndio sawa sawa. Wapo wale wanawake ambao watakubali na wapo wale wanawake ambao watasema huu pumbavu mimi sitaki. So inategemea umepata mwanamke kiasi gani na amekupenda kiasi gani. So it is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.